Asante sana, nashukuru. Kwanza kabla ya changamoto ni kuweza kutoa pongezi kwa serikali kupitia kwa waziri mkuu, lakini na waziri wetu wa afya, dada yetu Ummy Mwalimu na timu yake nzima kwa namna ambavyo wanaweza kucoordinate na kupambana na hili tatizo la Corona, na wamefanya vizuri sana jinsi tunavyoona. Lakini pia niwapongeze madaktari na watumishi wengine wa sekta ya afya kwa kuwa mstari wa mbele kabisa kupambana na tatizo la Corona, na hawa ni maaskari ambao ndio wako mstari wa mbele. Kwa hiyo niwapongeze sana na tuwaombe waendelee kufanya kazi. Lakini tunachokiomba serikali na wadau wengine kwamba madaktari tuko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja na watumishi wengine wa sekta ya afya, na tunafanya kweli kwa uzalendo, lakini tunachokiomba kwamba upatikanaji wa vifaa vile vya kujikinga tuweze kuhakikishiwa kwamba zinapatikana, na ili tuweze kufanya kazi tukiwa kwamba hatuna riski ya kuweza kuambukizwa. Vifaa kama mask, ile mask tunasema N95, yaani wanaita barakoa, ni muhimu sana kwetu, lakini pia pamoja na vifaa vile vingine vya kujikinga tunaita PPE, yale magauni na nini, ziweze kuwepo kwenye vituo mbalimbali ambavyo tunatumia kuwaweka wagonjwa ambao wanahisiwa kwamba wana virusi. Kwa hiyo kwa sababu tunasema hivi kwa sababu tumeona duniani kote sasa kuna upungufu wa vifaa. Na kwa hiyo kama Tanzania, kama nchi yetu pia tuweze kufanya juhudi ili kuweza kuhakikisha kwamba vifaa vinapatikana. Na ndio maana tunaomba hata viwanda mbalimbali viweze kusaidia kuzalisha hivi vifaa. Lakini pia tunaomba serikali kuweza kuruhusu wale wagonjwa ambao wana magonjwa sugu kama sukari, pressure, wana maumivu ya mgongo, HIV, waweze kuruhusiwa kuchukua dawa za muda mrefu. Yaani wanaweza kupewa dawa za miezi mitatu ili kuzuia wagonjwa wengi kuja clinic, kwa sababu tunajua hawa ambao wana matatizo mengine ndio wale ambao wana uwezo kuweza kuambukizwa kirahisi, lakini pia hata wakiambukizwa ndio wanapata ugonjwa mkali zaidi, lakini hata wana uwezekano wa kufa. Tumeona nchi zingine ambazo ziko hivyo. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunajua sera ya afya inataka watumie kwa miezi mitatu, I mean kwa siku 30. Lakini tunaomba hata bima ya afya iweze kuruhusu au wagonjwa kupata dawa za muda mrefu.
Sawa dokta, umesema kwamba kuna changamoto ya vitendea kazi. Hivi sasa kwani vitendea kazi katika suala zima la utoaji wa huduma likoje?
Hatujaona upungufu mkubwa wa vifaa, lakini tunachukua tahadhari. Tunachukua tahadhari kwa sababu kama nilivyosema, sasa kila nchi inajaribu kupambana kutafuta hivi vifaa. Kwa hiyo tunataka kutoa tahadhari nchi yetu pia tuweze kujiandaa na vifaa ikiwezekana. Umeona Marekani kwa mfano kuna viwanda vimebadilishwa vinatengeneza hivyo vifaa vya kutibia wagonjwa. Kwa hata hapa kwenye viwanda wetu pia waweze kuchukua initiative na kuweza wanasema kuwa innovative, kujaribu kutengeneza kwa mfano barakoa za kutosha, lakini pia pamoja na barakoa, lakini waweze pia kutengeneza hata hizo gauni ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kuhudumia hawa wagonjwa. Lakini jambo la tatu ambalo tunapenda kuzungumza kwamba niombe wananchi waweze kutuelewa. Tukiwaambia kwamba hamna ulazima kama mtu hana tatizo kubwa, kama hana ulazima wa kuja hospitali ni jambo jema, na hata wale ambao wanakuja kuangalia ndugu zao ambao wamelazwa nao waweze kutuelewa, kwa sababu tunajaribu kupunguza riski ya kuweza kuambukizwa.